Karibuni sana kanda Victoria. Hii kanda yetu ina majimbo 25. Tuna wilaya 19, tuna kata 504. Na natambua kwamba mtakuwepo hapa na sisi kuanzia leo tarehe 28 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8. Na kazi kubwa tunayofanya sasa, waheshimiwa, hapa ndio naomba mtusikilize vizuri. Tunakuja kuzungumza nanyi kwenye mkutano wa hadhara. Lakini kikubwa zaidi, wapo watu wetu wanakuja kwenye mitaa kusajili watu wa Chadema. Tunahitaji watu wa Chadema. Sisi tuna platform ya kidijitali ya kusajili watu wetu nchi nzima. Tunataka tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu unaokuja, tuna wanachadema milioni 12 ambao wamesajiliwa na namba zao za simu tunazo. Sawa sawa? Kwa hiyo watu wetu wakija kwenye mitaa huko, kadi ya Chadema ni shilingi 2500. Jisajili huko upate kuwa mwanachama wa Chadema ili ushiriki kwenye chaguzi ndani ya chama, uwe mwanachama, uwe kiongozi, ili tuungane pamoja kupambana nao CCM. Sawa sawa? Sasa mkoa kanda ya Victoria ina mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Nilikuwa naangalia takwimu hapa leo. Katika mikoa 10 Tanzania inayochangia pato la taifa, mikoa 10 ya kwanza kanda yetu tuna mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Kagera haimo. Manake watu wamepigika hapa. Na watu wamepigika kwa sababu, mwenyekiti, hawa watu ni wakulima. Wanalima ndizi huko migomba, watu wanalima kahawa, watu wanalima vanila, lakini bei ni ya hovyo kwa sababu ya sera mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hawa watu wamepigika na kipato cha mkoa wa Kagera iko chini. Suluhisho, chairman, kwa mkoa wa Kagera, ndio maana tunataka mtunge mkono Chadema. Sisi tunaamini katika serikali ya majimbo. Tutengeneze majimbo kwenye hizi kanda, hili Kagera kanda yetu, tuwe na mifumo yetu na waziri na wizara yetu ya kilimo hapa tutakayopangia masuala yetu ya kilimo na mazao tunayolima hapa. Ni aibu leo kwamba bei ya kahawa Uganda iko juu kuliko huku Tanzania. Si kweli? Haya ni matokeo ya sera mbovu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukiwa hapa angani na mwenyekiti na hii helikopta, kabla tujatua hapa, hapa nyuma nimeona kuna mto, sio mtu, ni maji tu yanatiririka machafu. Nimeona kuna watoto wanaogelea kwenye hayo maji. Nimeona watu wanachota hayo maji hapa nyuma tu. Sasa sikilizeni. Hivi nani kati yenu hapa bado ana mashaka hata kidogo kwamba CCM ameshindwa kuongoza nchi? Kama maji tu hapa Bukoba, maji yako hapo, watoto hapa tukiwa na helikopta nyuma hapa, watoto wanaogelea kwenye maji machafu hapa. Alafu mkuu wa mkoa ameenda pale na watu wetu wanaenda kusali. Eti wanaombea nchi na wanaombea si rais. Mimi nawaambieni matatizo ya nchi hii haya ya kuleta maji safi na salama hayahitaji maombi. Haya yanahitaji akili, fikra. Huwezi ukabadilisha matatizo ya uchumi kwa kuomba. Leo CCM wameishiwa, tukiwagusa tu kidogo wanakimbilia kwenye maombi. Wao hata wakiomba sisi tutawaondoa madarakani. Sasa leo mkuu wa mkoa badala akae afikiri ni namna gani wanasaidia wakulima wa huku, bei ya vanila ipande, bei ya kahawa ipande, ipatikane soko ya yeye anasali toka asubuhi mpaka jioni. Nchi inabadilishwa kwa fikra, sio maombi. Sasa mimi nimetoka juzi Canada na kama siku mbili. Huko unakuta kina Elon Musk wameweka viwanda vikubwa. Wanataka nchi Canada na Marekani yote waanze kutumia magari ya umeme. Wao wanafikiria, wanataka wapunguze gharama magari ya umeme, lakini pia waokoe mazingira yao. Sisi tunashinda kwenye viwanja tunasali. Tunasali, bei ya vitu vyote vinaporomoka. Sherejei amesema hapa bei ya mahindi, bei ya maharage, bei ya sukari iko juu, si ndio? Haya yatashushwa kwa maombi. Haya yatashushwa kwa fikra. Sasa nchi hii, namalizia, nawaambieni ndugu zangu, kama kuna mtu bado anaamini kwamba CCM anaweza akatutoa hapa tulipo, Matatizo kuliko CCM. Sikilizeni. Leo CCM wenyewe wamekiri kwamba CCM na serikali yao hawana uwezo tena wa kuendesha hata mashirika ya umma. Na walitoka enzi hizo, Mkapa ameandika kwenye kile kitabu chake, waliuza NBC, walisema hawana uwezo wa kuimanage NBC. Wakauza Tanneries Mwanza, kiwanda chetu cha ngozi, hawana uwezo wa kuimanage. Leo na wamekiri pia kwamba hawana uwezo wa kumanage na kusimamia bandari. Hata kama hawana uwezo wa kusimamia hata mashirika tu, nchi hii wataisimamiaje? Nchi hii na wananchi wote hao wataisimamiaje? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi maliza kuambieni, tujipange. Tusipojipanga tutapangwa. Sasa watu wa Chadema tujipange, tuende kwenye uchaguzi mwaka kesho wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji. Kanda yetu tuanze kuwashughulikia hapo. Sawa? Haya, kunjeni ngumi. Mimi waage niwalete, tuko na viongozi hapa wakubwa leo bwana. Hawa ndio kunja ngumi. Bukoba peoples. Peoples. Bwana Chief, kilio chako tumesikia bwana. Mimi sasa na mimi nitaongea na mwenyekiti, sasa uendelee kuwa kijana mzuri. Sasa ushirikiane na hao watu kwa karibu ili tukufikirie tukurudishe ili uongozane nao hapa mbadilishe Bukoba. Sasa tuko nyuma yako, nakupenda, ushikilia, tunakusupport. Sasa nawashukuruni sana Kagera. Thank you.
Haya, asante Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nimkaribishe Naibu Katibu Mkuu Zanzibar ndugu Salum Mwalimu aweze kuwaletea salamu kutoka kule Zanzibar. Karibu sana.
Bukoba safi. Bukoba mpo? Leo kama ambavyo amesema rafiki yangu na ndugu yangu mbunge wa watu wa Bukoba mjini Chief Kalumuna, ambaye tayari nilimwombea nafasi maalum ya uwaziri kwa Mheshimiwa Lissu, kwamba leo hapa kuna mababa askofu na mamufti. Sisi maustadhi leo tunakuwa na sisi wasikilizaji. Muda ume